Uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV. Subscribe.
Sisi kama kikundi cha kijamii ambacho tumeloketi hapa Tunduma huwa tunajihusisha na mambo ya kijamii kama hivi kuja hospitali kuangalia wagonjwa, watoto yatima na shughuli nyingine nyingi kuhusu mambo ya kijamii. Pia tuko na taratibu zetu na sheria zetu za chama ambazo kwa wale ambao wanataka kujiunga na sisi kuna utaratibu wake ambao huwa tunaufuata. Wao wanaweza kuufuata, watafika ofisini kwa sababu tuna ofisi yetu, watafika ofisini kwa ajili ya kufuata taratibu.
Kwa jina naitwa Alex Kamugisha, mwanachama wa Together. Kwanza ninayo furaha sana kwa sababu tukio linalofanyika leo ni tukio la kihistoria na ni tukio ambalo linafanyika kila mwaka katika kikundi chetu. Together ni watu ambao tuko pamoja, tunashikamana kwa maana ya kwamba kuona jamii isipate shida, kwa sababu tunao uwezo wa kukutana na kufanya jambo ambalo jamii inalihitaji kama jambo hili la kuja hospitali na kutoa zawadi. Kwa hiyo kwa yoyote yule anayenisikiliza, kwa niaba ya watu wangu wa Together au wajumbe wenzangu, mnakaribishwa sana tuwe pamoja katika kikundi chetu cha Together ambacho tunaweka alama kila mwaka. Aidha tunakuja hospitali au tunaenda gerezani au tunaenda kwa watoto yatima, lakini lazima tuweke alama kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba wahitaji nao wapate mahitaji yao. Niseme tu kwamba usije ukaogopa kwa sababu umeona labda Together gharama yetu si kubwa sana. Gharama yetu sio kubwa sana kujiunga, kwa sababu tumeanza miaka mingi iliyopita na miaka inasonga mbele, sasa tumefika kwenye 350,000. Kwa hiyo ukilipa 350,000 unajiunga na sisi, lakini lazima usome katiba yetu na uitambue, uelewe ili ujiunge na sisi. Zipo kanuni ndogo ndogo ambazo zinaendesha chama chetu, lakini pia na katiba ndio mwongozo ili tuweze kufika pale tunapohitaji. Malengo yetu ni makubwa. Tuna malengo makubwa ya kutoka hapa tulipofikia na kwenda mbele. Leo tumekuja hospitali, lakini iko siku tutaenda gerezani, kwa sababu tunaamini hata walio gerezani sio wote wenye hatia. Kwa hiyo tunapiga hatua kwa hatua, na kila mwaka tutaangalia ni wapi sehemu sahihi tunataka twende, ili tuikumbushe jamii kwamba hivi vikundi ambavyo tunakuwa navyo vinaweza kuisaidia jamii.
Kwa majina naitwa Joshua Edward Kawilo. Mimi ni mjumbe kikundi cha Together as One. Kikundi chetu cha Together as One kinajishughulisha na vitu vingi sana. Jambo la kwanza, sisi tunajishughulisha kwa ajili ya jamii, lakini jambo la pili pia tunajishughulisha kwa ajili ya furaha. Kikundi hichi kimeanzishwa nafikiri tuna miaka mitatu sasa. Lakini ndani ya miaka mitatu tumefanya mambo makubwa sana ambayo Tunduma inajua pamoja na halmashauri ya mji wa Tunduma wanajua Together as One tuko hapa. Na hata leo pia uongozi wa mtaa huu ikiwemo diwani yuko hapa, tuko naye, anajua tuko tunafanya nini. Tulikuja katika hospitali ya mji wa Tunduma kuja kuangalia wagonjwa na wasiojiweza na wahitaji pia. Kabla sijamaliza, nataka niseme jambo moja kwamba wale watu wote ambao wanahitaji kujiunga na Together as One tunawakaribisha. Nafasi zipo, waone uongozi, lakini kikundi kina vitu vingi sana vikubwa ambavyo tunatarajia kufanya, tulivyovifanya na tunavyoendelea kuvifanya. Na hivi ninavyozungumza na wewe mwandishi wa habari, kesho tuna safari ya kwenda Matema. Baada ya kumaliza hii jambo hapo tunaenda Matema kwenda kufurahi. Sisi tunafurahi kwa mwaka mara moja. Tulikianzisha kwa maana hii kwamba sisi ni watu wa kufarijiana. Yaani kwenye shida na raha. Kwa mtu anayeuguliwa, mtu aliyefiwa, yani kufiwa namaanisha mzazi, baba, mama, mtoto pamoja na mke ambaye ni mke wa mwanachama au mume wa mwanachama.
Majina naitwa Rose Gabriel Kangalawe, ni mjumbe wa maafa na burudani. Nawashukuru sana wanachama wenzangu kwa kujumuika siku ya leo kwa ajili ya kuwashika mkono wa wenzetu hao wenye uhitaji na wagonjwa. Pia nawakaribisha sana wanachama wapya. Kiingilio chetu mpaka sasa ni 351,000. Nawakaribisha sana, karibuni sana. Pia naomba kwa yoyote yule atakayekuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine asisite kuja kushirikiana na hao wenzetu kuwahudumia, kuwasaidia kwa kitu chochote kile ambacho atakuwa ameguswa kwa wakati huu. Jamani, watu wana uhitaji sana, naomba jamani tusaidiane, binadamu sisi sote ni ndugu, tusaidiane kwa chochote kile ambacho tutakuwa tumekipata. Asanteni.
Kwa hiyo sisi kitu ambacho huwa kinatushika mkono sana na kutuinua Ni nyinyi ambao mnakuwa mnakuja kututembelea. Mnakuwa mnatutia moyo sana. Achilia mbali wale ambao mnawapa msaada na kutoa shukrani. Sisi sasa ambao mnakuja kutupunguzia kidogo hata ile budget ndogo ambayo nilikuwa nayo, ambayo niipanga nimpe yule mtoto ya kula, basi nami naenda naifanyia mambo mengine. Kwa na mimi mwenyewe pia nastahili kusema asante kwa kutushika mkono jamani. Lakini pia tusiishie hapa. Tusiishie hapa. Unapokuwa umevuna baraka siku ya leo, kuna baraka nyingine ambayo ipo mbele. Uhitaji huwa hauishi. Kuna kauli moja aliongea kakaangu hapa akasema sasa hivi umekuja kuona wagonjwa, anaweza akafika getini akarudishwa tena yeye na wheelchair wodini. Kwa hiyo siku zote magonjwa huwa hayapigi hodi. Leo umekuja kumuona huyu mtu amefarijika sana, lakini tambua hii ni miili yetu, ni ya nyama, kuna damu na mifupa. Kuna kuvunjika, kuna kuugua, kuna kupasuka, yani mambo ni mengi sana. Kwa hiyo japo hatuombei hayo, lakini kwa kile ambacho mmetambua na kuguswa, tunasema asanteni sana jamani. Tunawashukuruni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.